Nafikiri tumefikia wakati wa kupeana hizi certificates. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao wamehudhuria ile semina, lakini certificate zao zitakuja baadaye kwa sababu kulikuwa kuna shida katika kuprint, na wale ambao wapo inshallah watakuja kupokea. Kwa hivyo tukianza, Babu Ali, naomba usimame tu pale mbele nikiita moja moja. Wa kwanza Ali Abed Babu, Ali Abed Babu. Aje kijana mmoja ambaye anajua kupiga picha vizuri hapa, aje kwa hizi nino. Vijana wako hapa ndani, hata mimi nifanya kazi na nino. Sasa huyo ni Abu Abed kidogo. Huyu ni ndugu yetu ambaye ali participate katika hiyo semina na leo amefaulu, na inshallah katika semina nyingine zikija naye pia atahusika. Hussein Ahmed, mzee wetu Sheikh Hussein Awale, akifuatiwa na Bakari Hamisi. Bakari ni wapi mzee Bakari? Mzee Bakari mmoja aje amchukulie kwa niaba mzee Bakari hapa. Ahmed Salim, Ahmed Salim Zemedi, nafikiri ni yako hii. Ahmed Salim Zemedi, nafikiri ni yako. Zemedi. Kisha Musa Said, Ahmed Salim, Musa Said, nafikiri hapo. Sheikh Gallan, naomba uje endeleze na haya wengine. Babu huya mwenye piga picha huyu hapa, bora mkule. Angalia kamera kule. Haya, naam. Takbir. Musa Saidi huyo. Jumaan, Jumaan Awad. Chama wetu Shabi, naomba uje peane tabaru. Salim Tamimi, Salim Jengo, Salim yako. Kisha kuna Muhammad Hali, Muhammad Hali, Muhammad Hali hayupo. Shukran sana chama. Sheikh wangu Sheikh Namani. Tafadhali. Abubakar Hassan, Abubakar Hassan, tafadhali kwa certificate yako hapa, mashallah. Abdul Latif Salim, Abdul Latif Salim, Dr. si yako hii. Sahil Akil, Sahil Akil, mmoja hajamchukulia Sahil katika vijana hapa. Sahil Akil tuko naye hapa. Hakuna mtu atakayemchukulia Sahil. Zaid Mawia, Zaid Mawia, haraka haraka. Shukran sana mzee wetu Sheikh Naman. Hujapigwa picha Sheikh Naman bana. Wewe ndio. Hebu elekeni kwenye kamera hapa. Wewe una haraka na Sheikh wetu vile vile ana haraka, bado kukimu. Coach Komi. Naam. Na? Muhsin Athman. Muhsin wapi Muhsin? Yapi Muhsin? Muhammad Mansur. Muhammad Mansur. Mashaallah. Akifuatiwa na Shakir Khalid. Shakir. Haraka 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 tumalize. Ah, Coach Omi naye ndio tabaruku hapa. Njoo. Amer Kia. Yu wapi Amer? Haraka haraka haraka. What's the time? Omar Ahmed yuko. Omar Ahmed. Omar Ahmed. Abdul Malik Abdul Qadir. Awad Omar Awad. Ngome Bakari. Muhammad Makopa. Adil hayuko. Usama kijana wetu mwenye kuadhini. Nani ambaye alikuwapo na hajapata certificate yake katika nyimbo iliyokaa kwa sababu ya wakati? Chairman Munir Abdallah Awad. Huyu ndio chairman wa Masjid Musa Welfare. Sije mkaona nimeconfuse.
Juzi labda pengine kuna Shahabi ndio chairman overall. Sasa katika kitengo cha pili, kwa sababu ya kupunguza ule uzani, basi pita kamera pale. Huyo nyinyi wanafunzi, huyo ndio chairman wa tuition. Msione mimi Ustadh Khalfani ndio chairman, ni huyu hapa. Sawa. Na wakati mkifanya vizuri mambo mazuri, si muona hivi Babe? Nani mwingine ambaye alikuwa wako pengine? Haya, upande wa kina mama nafikiri wanafunzi wetu wengi certificate zao alikuwa hazipo, lakini kuna mama ambaye atawakilisha wenzake ambao yuko hapa. Afwan, Hawa Muhammad, Hawa Muhammad, tampa mimi. Huyu ni mama wetu ambaye ni mwenye kuhusika sana tunapokuwa na matangazo yoyote, mambo yoyote yanayohusiana na msikiti, basi amini usiamini, anazunguka nyumba baada ya nyumba kwenda, na hata wanafunzi wetu walipokuwa na hino semina, yeye pia vile vile nitakwisha, yeye alihusika, na vile vile kutakuwa na workshop ya kuhusiana na firefighting, namna gani utazima moto ukiingia katika nyumba. Maanake kuna watu moto mwingine haufai kuzimwa kwa na maji, mtakwenda mwaga makopo ya maji ndio mwazidisha moto. Kwa hivyo hiyo semina pia chama inshallah, dada yetu huyu yuko tayari tutaorganize ili ifanywe hapa. Kwa hivyo sijui kama Sumeya Jama, Aisha Breki, amna Nawila, Iman Salem, Intisar, nyote hawako hawa eh? Zenu mtapata basi inshallah wiki ijayo. Nafikiri kufikia hapa tumefika kilele. Kuna chairman wetu wa Mewa ana ujumbe kuhusiana na kuna kozi ambayo inaendelea hapa Mewa. Kwa hivyo mjue kwamba mnapomaliza shule form 4 pengine itakuwa imepanuka zaidi. Chairman, hebu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuja kuhudhuria kikao hichi, na nawapa hongera wote wale walio participate katika first aid na wale wote waliokuwa wamefaulu na ambao hawajapata watakuwa wamepata. Nilikuwa na tu nawahimiza kwa alhamdulillah zile harakati za Masjid Musa za tuition tunashikiana nao kwa pande zote, na napenda kuwajulisha wazee kwa vijana kwa hapo Mewa pia tuna state of art library, kuna activities nyingi tu zinaendelea hapo, na alhamdulillah tunawakaribisha nyote wazee kwa vijana muje, kuna free internet, kuna mambo mengi yanaendelea, uje muone, na alafu mtawahimiza watoto wenu waje kuona pia, na inshallah tuta organize pia bwana Babu Ali aje pia tufanye topics na siku atakuja kutoa pale mwisho. Ni ile college ambayo tumefungua ya nursing na kozi nyingi za medical ambazo zitakuwa zinaendelea. Mnasikia advertisement kwa Radio Rahma inaendelea, na hapa msikiti pia tumetangaza. Kwa hivyo tuwaomba muje mtembee muone, ili so watoto wetu wapate kuregister, na tunaendelea nazo inshallah. Mengi tutazungumza baadaye. Shukran, jazakumullahu khairan wal afwa minkum. Shukran.
Huyo ndio chairman. Pengine chairman, kabla hujaondoka, ameelezea kwamba kuna library Mewa, na alimchukua mimi aswani kila nikazunguka, wallahi sikuamini kama niko Majengo, na kila siku twaipita ile building. Sijui chama, nafikiri ulifika pia wewe. Kwa hivyo kuna library, lakini la kusikitisha vijana wetu hawamo, wao waambie kutazama mipira na wao wengine siku hizi waambie kuchati tu, mama akiweka simu yake tayari mshaida kuwa pale, hiyo kupoteza muda, hakuna tena time. Sijui time za library, pengine watoto na wale wanaotusikiliza wajue kwamba Mewa kuna library, lakini masaa ni haya mpaka haya, sijui muda wake ni time.
Kwa sasa ni kuanzia saa 2 mpaka saa 11, lakini kama kuna demand siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi ni half day, lakini haimaanishi kwa kuna watoto watakuja saa 8 Jumamosi, watakuja Jumapili. Tutafungua kulingana na demand vile ziko, tutaweka watu hata kama ni kuchelewa, lakini unless kuna demand ndio tutafanya. Kama hakuna demand basi tutafungua kama kawaida.
Inshallah, jazakallahu khair. Na sisi siku moja tuition hapa, badala ya kufanya hapa, tutakwenda wanafunzi, kwa sababu tuene ile reading culture. Tutaondoka hapa sote twende tukaistorm Mewa tuition, vile vitabu ambavyo viko pale tuhakikishe tumevimaliza vyote.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.